Karibu sana mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV popote pale ulipo, nikukaribisha siku nzuri kabisa, siku iliyojaa baraka tele, na tuko hapa katika studio za Huduma ya Ukombozi kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kwa kufikia mtazamaji popote pale ulipo. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Testimony na ni kipindi pekee ambacho unapata kuona shuhuda na unabii mwingi unaoendelea kujidhihirisha kila siku katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi kupitia mtumishi wake Nabii Rabiel Akio. Hakika mtu wa Mungu, Nabii Rabiel Akio, Mungu anamtumia vema sana kuhakikisha kwamba anaendelea kufungua maelfu na maelfu ya watu, kwani wengi walikuja wakiwa wagonjwa, wengi walikuja wakiwa vipofu, wengi walikuja wakiwa hawana kazi, biashara imekufa, lakini kupitia mkono wa Mungu, kupitia mkono wa Mungu, kupitia mtumishi wake Nabii Rabiel Akio, hakika wengi wamemuona Mungu na wengi wanajivunia. Shuhuda ziko nyingi sana, lakini kukaribishe tu kwa ajili ya kutazama shuhuda chache kati ya zile nyingi ambazo kila siku zinajitokeza pale pale katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi. Madhabahu ya Huduma ya Ukombozi ni madhabahu irejesha uhai, na uhai wa wengi umekuwa ukirejewa, na kila siku tunaona miujiza na maajabu yanayotendeka kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio. Naitwa MC Tony, nyuma ya kamera ni Imani Michael, na twende ukatazame baadhi tu ya shuhuda katika zile nyingi ambazo kila siku zinamiminika na kufurika pale pale katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi. Nikukumbushe tu kwamba kesho ni Jumanne, unakaribishwa katika ibada kubwa kabisa. Usipange kukosa mtu wa Mungu, kwani itakuwa ni siku yako.
Mwenyeji Msechu, natokea wilaya Siha. Nina mjukuu wangu mgonjwa ambaye alikuwa ameanziwa na ugonjwa huku Arusha, akatibiwa Mount Meru kwa muda wa miezi 8, lakini hawakujua shida yake, waliona ni TB.
Mm. Mm. Mm.
Ametumia vidonge vya TB kwa muda wa miezi 8, lakini hakupata nafuu.
Mm. Mm.
Ndipo walipomshauri kwamba arudi ili aende hospitali kuu ya Kibongoto. Tulipompeleka Kibongoto, hali kwa kweli ilikuwa ni mbaya, alikuwa amefura mwili mzima, akawa anaendelea na tiba ya kwa siku 5 wakichunguza hiyo TB.
Mm.
Wakagundua kweli kwamba ana TB, lakini moyo ulikuwa umepanuka.
Mm. Mm.
Akatibiwa pale kwa muda wa siku 15, akaruhusiwa akarudi nyumbani.
Mm.
Baada ya kurudi nyumbani akazidiwa tena baada ya siku 8, tukamrudisha tena Kibongoto, akaenda ni hali yake ya upumuaji ukawa ni mbaya, anapumua kwa oxygen mpaka siku ya tarehe 8 nilipokuja hapa nikachukua hivi vyombo au ni vifaa tuseme vya imani, nikavipeleka tarehe 9, nikamkuta akiwa katika hali mbaya sana, hata picha ninayo kwenye simu, alikuwa hawezi kuniangalia, hawezi kupumua, ni oxygen anapumua naye.
Mm. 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 Mhm. Aha.
Nikachukua yale mafuta nikampaka kwenye tumbo, maana tumbo limefura, miguu imefura.
Aha. Mhm.
Nikampaka yale mafuta nikimuita Yesu, nikamwambia Yesu ni wewe utamponya.
Mm.
Siku hiyo alikuja babake mdogo akamuogesha, tukampaka yale mafuta mwili mzima.
Aha.
Baada ya kumpaka mafuta yale mwili mzima na chumvi tukaweka kwenye maji, na maji yale ya baraka hapa tukachanganya kwenye maji akaogea.
Aha. Aha.
Kuanzia siku ile ya tarehe 9 mpaka leo bado hajapumua tena kwa oxygen.
Hakuna tena oxygen.
Hapana.
Bwana asifiwe.
Rudia tena.
Bwana asifiwe. Kwa majina anaitwa Prego Del Sante Mbise. Namshukuru Mungu kweli amenifanya niko hai hadi leo. Tarehe 21 mwezi wa 10 nilipata ajali Ngorongoro.
Ndio. Ndio.
Nilipata ajali Ngorongoro, nilianguka na gari. Gari yangu nilikuwa naendesha mwenyewe, ikaanguka, ikaangukia upande wangu.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya pale nilipelekwa hospitali,
Mm.
ikabidi nitoke tena kule, nikaona kama kule ile baridi ya kule itanisumbua, na pia nikaona kama kule sipati huduma inayofaa.
Mm. Mm.
Nilifika nyumbani nikawa naendelea na matibabu, nabadilisha dawa kila siku, lakini kufikia ile Jumanne nilikuja hapa, mtumishi akanionekania.
Mm.
Kiukweli nilikuwa siwezi kulala na upande wa kulia.
Mm.
Kiukweli sasa hivi naweza kufanya kila kazi kwa upande wote.
Sifa na utukufu ni kwa nani?
Hakika ni kwa Bwana Yesu.
Ongeza makofi mazuri kwa ajili ya Yesu. Kumpo.